Nguvu ya vijana, tutoe ile mawazo kuwa ukulima ni ya wazee peke yake.
Na kwingineko, tukisalia katika maeneo ya pwani, serikali ya kaunti ya Kwale imekiri kukabiliwa na uhaba wa fedha wa kujenga vituo salama vya kuwahifadhi waathiriwa wa dhuluma za kijinsia. Akizungumza wakati wa kikao cha jopo kazi la kitaifa kuhusu dhuluma za kijinsia na mauaji ya wanawake kukusanya maoni, waziri wa masuala ya jamii kaunti hiyo Francisca Kilonzo amesema watakapopata fedha za kutosha za kujenga vituo hivyo wataanza na maeneo ya Kinango na Lungalunga ambayo yameathirika zaidi na dhuluma. Wanaharakati wa haki za kibinadamu wameshinikiza serikali kuharakisha kutenga fedha hizo ili kuwasaidia wanawake na walemavu wanaopitia dhuluma hizo.
Dhulumiwa, wanaenda wanapelekwa hospitali, wanasaidiwa, kina mama wanapigwa, ni kweli wanaenda wanatibiwa, wanarudi, lakini wanarudi pale pale nyumbani. Sasa ingekuwa ni vizuri kama wanaweza pata mahali wakajistiri kidogo, at least hata ile kwa sababu ya mental health wakaweza kutulia, wakajirudi kwanza, wakipona pengine ndo wataamua maisha yao itakuwa vipi, kama wataendelea kukaa kwa ndoa.
Kimekuwa ni kilio kwa muda na tuna imani kwamba next financial year, God willing, tutaweza kuweka hata kama ni mbili katika sub county mbili ambazo zimelemewa sana. Tukiangalia sub county ya Lungalunga iko na hizi visa vingi na pia pale Kinango. Kwa hivyo na si pia wakaaji wa Kwale, wakati tunaenda kwa public participation tusione haya. Vile vile leo tumetoa zile pendekezo, yale mapendekezo pia tuweze kutoa yale mapendekezo ndio yanakiliwe na ndio tuwaweke katika bajeti.
Februari mwaka huu peke yake 2020 wasichana 174 waliuawa kwa ajili wao ni wasichana ama wanawake. Lakini mwaka 2024 tulipata ripoti ya takwimu zilitolewa katika National Police Service, watu 578 wame experience physical violence ya gender based violence, na 2023 535, an increase of about 43, asilimia 8 nzima imeongezeka.